Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni hii issue ya Elmando. Moja kati ya wachambuzi maarufu kabisa Tanzania ametumiwa ujumbe directly kutoka kwake Zuchu. So kama unavyoelewa kwamba Elmando ni moja kati ya watu ambao waga wanadadavua, wanachambua baadhi ya vitu ambavyo vina trend katika mitandao ya kijamii hususan kuwahusu wasanii na mziki kwa ujumla. Sasa this time around bwana Elmando alitoa maoni yake kuhusiana na baadhi ya vitu kumuhusu mwanadada Zuhura na wasanii wengine kadhaa. Sasa Zuchu bwana amekuja kumjibu hapa Elmando, ameposti, ameweka posti yake and then akaweka, ameposti hii video ya Elmando hapa, alafu akaweka ujumbe wake hapa Zuchu. Zuchu ameandika hivi: Kakaangu Elmando na wachambuzi wenzako wote, hii content ni ya zamani mno na haina tija sana. Akaandika kwamba kwa sasa nina masterclass yangu inakuja na lengo zuri la kuandaa vijana kuja kukabiliana na tasnia. Sioni mkiliongelea au hili sio katika vipaumbele vyenu wana tasnia. Alafu akaandika tena Zuchu kwamba Elmando, mind you kwamba hii inakuwa masterclass yangu ya kwanza kabisa kufanyika na hii ndio inakuwa masterclass ya kwanza kabisa kufanyika na mwanamuziki. Let's make history. Ameandika hivyo Zuchu. So Elmando amekuja kumjibu hapa Zuchu, ameandika kwamba bwana Zuchu kaamua anipe makavu live na kunitolea ya moyoni kuhusiana na wachambuzi. Ndugu wachambuzi, ina maana kwamba hamjaona hiyo masterclass ya Zuhura jamani? Hata wewe mtoto wa Zuchu Suma Mnazaleti hujaona masterclass ya bi mkubwa wako? Si ulisema kwamba wewe ni mtoto wa Diamond au? Anyway, amekumbusha tuipe sikio la airtime masterclass yake ambayo inalenga kujenga wasanii na DJs kwenye kiwanda. Ina faida kubwa sana na mimi kesho nitazungumzia sio tu kwa wachambuzi, kwa uchambuzi bali mpaka media tuipe airtime pia, maana ina faida kubwa mno na sijaona popote ikiwa inazungumziwa au kupostiwa zaidi ya Bongo 5. By the way, hiyo klipu nimeiweka for fun tu, haikuwa ya uchambuzi jamani. Sio kila ninachoposti ni uchambuzi. Elmando bwana amekuja kumjibu hapo Zuchu baada ya Zuchu kumpa makavu live kwenye Insta story yake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.